Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi imemlazimu kukesha ofisini mwake na wananchi ili kusikiliza kero zao. Wakazi kutoka maeneo ya Bagamoyo, Kibaha, Mkuranga, Kibiti na Dar es Salaam waligoma kuondoka ofisini kwa Waziri Lukuvi hadi majira ya saa 9 usiku wa kuamkia leo, wakisubiri fursa ya kuonana na waziri huyo. Tupate taarifa zaidi.
Jamani, tufunge mlango tulale humu. Mimi sina tatizo, nalala ofisini. Nishazoea sana.
Saa hii inaonekana hapa ni majira ya usiku, ambapo hapa ni kazi tu inaendelea kwa wananchi kuwasilisha kero zao kwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi katika ofisi za Wizara ya Ardhi jijini Dar es Salaam.
Mimi ndio nikahangaika, mguu sina, macho sina, nahangaika kumtafuta.
Sasa baada ya kufungwa tukaambiwa mkitaka muifungue kesi yenu mtoe 600,000.
Waziri Lukuvi ametumia takriban saa 20 kuanzia saa 2 asubuhi hadi usiku wa manane akisikiliza kero za wananchi ambao waligoma kuondoka ofisini kwake hadi kero zao zitakapopatiwa ufumbuzi.
Hebu niandikie nione. Huo utaratibu ndio unakuambia ndio wa kisheria. Yaani hafiki mtu akakwambia
Wananchi wengi waliojitokeza kuwasilisha kero zao kuhusu ardhi wametoka maeneo ya Bagamoyo, Kibaha, Mkuranga, Kibiti katika mkoa wa Pwani na Dar es Salaam. Baadhi ya wananchi wamesifu hatua hii ya Waziri Lukuvi kukutana nao na kuzitatua kero zao za ardhi.
Limeenda kwa msaidizi wa waziri, limekaa mwaka. Kile kitendo hicho alichokifanya waziri kutusikiza sisi wananchi, tumefurahi sana na tumeshukuru. Na mpaka sasa sisi leo tumekuja hapa saa 9. Tumepishana na waziri kidogo tu, lakini tunamshukuru sana, anafanya kazi sana.
Si kawaida. Sijawahi kusikia waziri amekesha ofisini akisikiliza wananchi. Naomba na mtukufu Rais amwangalie kwa namna ya pekee kabisa huyu waziri. Anafanya kazi. Na tunaamini kabisa kwa kuwa ametuita, hili tatizo litakuwa limeisha, kwa sababu litakuwa limefika mahala ambapo pana uamuzi.
Mwanzoni mwa mwezi Juni mwaka huu, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi alitoa tangazo la kuwataka wakazi wa kanda ya Dar es Salaam na Pwani ambao wangependa kumwona kufika katika ofisi yake ya kanda ya Dar es Salaam. Waziri Lukuvi anatarajiwa kufanya ziara kama hii katika kanda nyingine baada ya kukamilisha katika kanda ya Dar es Salaam na Pwani. Vumilia Mwasha, TBC, Dar es Salaam.
Na basi taarifa hiyo ya Vumilia Mwasha moja kwa moja.